Azzan Zungu atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Cecil David Mwambe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Waheshimiwa wabunge wenzangu, tumeondokewa na rais mpendwa, Mungu amweke pema, mwanamme mashine. Tumempata mwanamke mashine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe nguvu, tumwombee dua, atimize majukumu yake. Mheshimiwa Rais Samia ameshaanza kuonyesha mwanga kufata nyayo za Mheshimiwa Magufuli, tumsaidie. Mheshimiwa Naibu Spika, Afrika lazima iamke. Iamke kwenye natural resources ambazo Mungu ametupa katika bara hili la Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema the enclave nature of mining industry can limit the trickle down of benefit unless sovereign government participate fully in managing extract industries. Kitu ambacho mara nyingi nchi za Afrika na sisi vile vile bado hatujafikia kiwango kizuri cha kumanage migodi yetu na natural resources ambazo tunazo. Pamoja na marekebisho ya sheria tuliyofanya ambayo tunapata free shares ya 16%, lakini bado tuna haki ya kumiliki migodi hii kwa 100% kwa kufanya sisi wenyewe kazi ya ku-extract industries za migodi nchini mwetu Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza madini ya almasi, na tumeona wawekezaji wa madini haya, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana ujanja mwingine wowote zaidi ya kutumia madini haya kama dhamana. Serikali yetu inaweza na wao tukatumia madini haya yetu yawe dhamana ya kupatia mtaji, na hawa wataalam tukawakodisha na tukawaajiri na wakawa wafanyakazi wa serikali. Ni hatari kubwa sana kuacha mali hizi zinaondoka wakati sisi Tanzania hatupati market value ya extract industry ya mining katika nchi yetu. Tunapata pesa kidogo sana. Kwa mimi naomba Mheshimiwa, leo dhahabu ni zaidi ya dola 2000. Tujiulize katika dola 2000 Tanzania tupata ngapi? Tunachokipata ni kidogo sana. Lazima tubadilike. Na sasa tu run sisi wenyewe migodi hii kama ina studies ya thamani ambazo najua kuna kateli kubwa sana ya multinational companies kuto kutaka nchi za Kiafrika kuendeleza migodi yao wenyewe. Wanataka lazima waje wao wadanganye kwenye masuala mengi sana, hasa kwenye operation cost. Lazima serikali, najua kuna vitengo katika idara zote ambazo wanaangalia operation cost, waongeze umakini, waongeze ujuzi. Katika mradi ya mgodi wa Mwadui tuligundua mtambo unaandikwa dola milioni 8, kumbe mtambo umenunuliwa kwa shilingi milioni 5 Tanzania hapa hapa. Kwa vitu kama hivi vinaongeza operation cost kubwa na kufanya faida ya serikali kupungua. Lazima tuamke na lazima tuwe na sehemu ya National Revenue Management Schemes such as stabilizing funds, inflated cost of projects. Lazima tuhakikishe mali ya Tanzania na mali ya Afrika kwa ujumla inalindwa na inaendeshwa na Watanzania wenyewe. Siri kubwa ni kuweka dhamana migodi, tufanye wenyewe, tusiwape wawekezaji. Wawekezaji waje na teknolojia tuikodishe, wawekezaji tuwalipe mishahara, wabaki kama wafanyakazi wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye ATC, Mheshimiwa Spika, ATC inajitahidi sana kutoa huduma na kufanya kazi vizuri. ATC haiwezi kupata faida au kujiendesha na ununuzi wa tiketi. Ticket haiwezi kuisaidia ATC kupata faida. ATC kama ni national carrier, lazima serikali iwapunguzie baadhi ya operating cost. Ethiopian Airlines, ndege ya shirika ya Ethiopia hailipi landing fee, hailipi parking fee, hailipi navigation fee, hailipi gharama nyingi sana, wanapunguziwa au kufutiwa ili kuwasaidia wakue. Sasa ATC inagharamia gharama zote hizi, inafanya kupunguza mapato yao. ATC, Mheshimiwa Naibu Spika, ilivyoanza hii mpya ya chini ya Mheshimiwa Matindi, 100% mishahara ilikuwa inalipwa na serikali. Leo serikali inatoa only 17%. Inaonyesha wanaanza kuja, na wakianza kusaidiwa watakuwa warefu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege hazitakii kukaa chini ya ardhi. Wanayepumzika ni rubani na crew. Ndege inaruka 24/7. Sasa kama hatuna viwanja ambavyo vina ubora wa kuruka usiku, serikali lazima iwekeze. Hapa Dodoma, Mheshimiwa Naibu Spika, zimewekwa taa. Zimewekwa intensity yake haiwi control na control tower, ambayo sio jambo la kawaida, na inaweza ikaleta madhara wakati wa giza nene, taa zisiweze kuwaka vizuri kama control tower hawezi kucontrol intensity ya taa zile. Kwa mimi naomba tuboreshe viwanja vyetu. Hapa Dodoma waweke VAS, vertical approach slope indicators, waweke ILS ambayo inasaidia hata kwenye mawingu ndege zinatua. Mara nyingi tuna ndege za ATC zinarudi sababu zinashindwa kutua. Na ILS ni chombo ambacho kinaleta usalama kwa abiria, usalama kwenye kiwanja na usalama kwenye ndege. Uwanja wetu huu sasa hivi unapitiwa na watu wengi sana. Lazima tuboreshe viwanja vyetu kuwe na usalama wa hili shirika letu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, mradi wa DMDP mkoa wa Dar es Salaam. Naomba serikali iendelee kufanya maamuzi. Dar es Salaam 2025 itakuwa na population ya watu milioni 10. Deni lolote ambalo serikali inaikopa kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam linalipika kwa michango na uchumi ambao Dar es Salaam wanao. Kwa mimi naomba mheshimiwa hilo liwekwe nini. Lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mwezi wa Ramadhani. Tende jamani sio chakula cha Waislamu. Tende ni chakula alikula Yesu Kristo. Na katika vyakula alopenda Yesu Kristo ilikuwa tende na mkate wa mana, mkate ambao walikuwa na nini. Na ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma Wagalatia 5:23-22, chakula cha kwanza ambacho kina spirit, vyakula vya spirit, tende kimetajwa. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa, nasema hivi sababu Waislamu katika mfungo na tende hizi ni sadaka. Serikali ifikirie kutoa ushuru wa tende ili wananchi wapate kula tende kwa dini zote. Wakristo wale tende sababu Yesu kala, Waislamu wale tende sababu Mtume Muhammad naye amekula. Kwa sisi Waislamu ni suna na kwa Wakristo ni suna. Na mkisema sheria, waziri haruhusiwi kubadilisha sheria, tumeanzisha mtindo wa force account. Force account ni kitu uwekezaji au utendaji wa kazi unafanywa bila kulipa VAT. Kwa hiyo tende nazo vile vile waziri aseme tu tunaruhusu itoke executive order, tende ziruhusiwe bila ushuru, tupate kula tende, tupate kufata suna za mitume yetu ambao waliopita. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na tende hizo, ukitizama wana wa Israeli walivyotoka kwa Farao, walivyoingia jangwani, ukisoma Exodus 15.27, chakula chao cha kwanza ni tende. Kwa mimi naomba serikali, ili nchi endelee kuwa na neema, ruhusuni tende bila ushuru, ili Waislamu na Wakristo tule tuweze kupata neema za Mwenyezi Mungu.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikija kwenye swala la wafanyabiashara, serikali imekaa sana na wafanyabiashara, lakini bado
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
nakushukuru sana, naunga mkono hoja.